Nikamchekesha jana Efraim, nikamwambia jana sasa ungekuwepo tena na wewe tu ungeonekana tu akakuweka mle ungeshinda, kwa sababu kanuni yetu sisi ni kufanyaje? Ni kushinda. Hawezi mwana wa madhabahu kaishia kula mbili, lazima urudi uanze upya. Rudi mwambie Mungu no. Yaani huyu anayeanguka anashinda kwenye mapuya, halafu mimi nayeshinda madhabahuni nile kula mbili. Hapana. Kataa mwanafunzi. Hapana. Ninalala Jumamosi kanisani kwa ajili ya mazoezi na baridi yote inanipiga, halafu mtihani wa taifa nipate zero. No. Kama labda nafanya vitu vya ajabu, ndio hicho. Kama unakuja kanisani unafanya vitu vya ajabu, hautafanikiwa. Tujifunze kuishi katika kanuni ya Mungu, tutafanikiwa. Jifunze kuamini katika Mungu, tutafanikiwa. Shukuru Mungu, Eliza alitoa ushuhuda mkubwa sana jana. Binti yako mpaka amefunguliwa na Mungu, ila hicho kitu alikuwa hajafunguka kwa sababu kulikuwa na uzito. Ila mpaka jana anatoa machozi anasema, hakika kumbe nisingekuja kwenye madhabahu ningeendelea kuteswa. Anasema swala hili mama amekuwa akiniambia siku nyingi, lakini nikiliona la kawaida. Ila leo ninatoka tena kwenye madhabahu na maombi, nimefunguliwa, naona kumbe mama alikuwa kawaida, alikuwa sahihi kabisa. Amekiri neno lako liko sahihi. Naendelea kumwombea mwanao, ameahidi baraka nyingi kuja hapa nyumbani. Anza kumwombea upya. Kishaona mtu analia machozi mpaka anasema vitu vya ajabu, ujue amefunguliwa. Uishi maisha marefu. Uishi maisha marefu.
Zimisha unani booster.
Ili upate baraka. Mateso uliyoyapata yawe ni mwisho. Mtoto wako ameanza kutambua. Ishi maisha. Mungu akupe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kuishi na Mungu, tutafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kuishi na Mungu. Acha kusikia majirani wanachokisema ndio kifate, utahangaika. Fata ahadi za Mungu. Mahali anapokutaka unyamaze, nyamaza. Mahali anapokutaka useme, fungua kinywa chako. Kuna mahali amesema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Maana yake nyamazeni kimya. Nyamaza kimya. Alafu mahali kwingine amesema piga kelele kama tarumbeta. Anakutaka useme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwao jifunze katika hilo. Okay, tukimbie kwenye somo la siku. Mungu awe nawe. Shalom, shalom.
Shalom.